Karibu, hii ni Choice Sports TV. Baada ya fainali za CAF Champions League na ile ya CAF Confederation Cup, ambapo tunafahamu mabingwa kwa upande wa CAF Champions League ni Al Ahly, lakini kwa upande wa CAF Confederation Cup ni Zamalek, zote hizi zikiwa ni timu za Misri. Sasa CAF bwana, wametoa msimamo wa vilabu 30 bora barani Afrika. Ukusanyaji wa alama ni ule ambao unazingatia misimu mitano iliyopita. Katika orodha hiyo, vilabu vya Tanzania vimefanikiwa kuingia 15 bora, kwa maana ya vilabu 15 bora barani Afrika, huku Simba ikiongoza kwa vilabu vya Afrika Mashariki pamoja na Kati. Timu ambayo inaongoza kwa kuwa na alama nyingi barani Afrika kwa miaka mitano bila shaka kabisa kabisa, hawa ni Al Ahly akiwa na alama 87, Esperance de Tunis nafasi ya pili na alama 61, huku Wydad Athletic Club akiwa na alama 60 kwenye nafasi ya tatu. Sundowns wao kutoka Afrika Kusini wanashikilia nafasi ya nne na alama 54, huku Zamalek baada ya ubingwa wao sasa wapo kwenye nafasi ya tano alama 48. RS Berkane ambao hawa wamekosa ubingwa wakiwa na alama 42 wako kwenye nafasi ya sita, huku Simba kutoka Tanzania inashikilia nafasi ya saba na alama 39. Nafasi ya nane ni Petro de Luanda alama 39, TP Mazembe alama 38 kwenye nafasi ya tisa, huku CR Belouizdad alama 37 kwenye nafasi ya 10, wakifuatiwa na ndugu zao USM Alger, hawa wakiwa kwenye nafasi ya 11 na alama 36. Walikuwa na nafasi ya kwenda zaidi kama wangefanikiwa kucheza hatua ya nusu fainali dhidi ya Berkane ambayo ilipita bila kucheza mchezo wowote ule kutokana na mambo ambayo yalijitokeza na kufanya michezo yote miwili kuto kuchezwa, lakini ndio hivyo, wapo kwenye nafasi ya 11. Al Raja Casablanca kwenye nafasi ya 12 wana alama 35, huku Yanga kutoka Tanzania ipo nafasi ya 13 na alama 31. ASEC Mimosas alama 30 kwenye nafasi ya 14, lakini Pyramids ya Misri alama 29 kwenye nafasi ya 15. Ukitazama hapa, Yanga na Simba zimeingia kwenye orodha ya vilabu 15 bora, huku Simba yenyewe ikiingia top 10 ya vilabu bora barani Afrika kwa miaka mitano iliyopita. Vilabu vingine ambavyo vimeingia top 30 ni Al Hilal, JS Kabylie, Rivers United, Horoya, Etoile du Sahel, Orlando Pirates, Dreams FC ya Ghana, Setif, Future FC, Marumo Gallants, Coton Sports FC na Nouadhibou pamoja na Absalem Stade Malien na Kaizer Chiefs ambayo inashika nafasi ya 30. Una maoni gani juu ya takwimu hizi na vipi kama Young Africans ikifanikiwa kufika kwenye hatua za juu zaidi michuano ya CAF Champions League inayokuja, je, itaweza kuwakaribia Simba Sports Club ambao wana alama 39 kwa sasa, tofauti ya alama 8? Itakumbukwa kwamba Simba bado inapigania nafasi ya kwenda kushiriki CAF Champions League, na hivyo kama haitofanikiwa kufanya hivyo na Yanga ikafanikiwa kufika hatua ya robo finali CAF Champions League, basi kuna namna ambavyo inaweza ikawa imemkaribia Simba ama ikavuka kabisa kwenye hatua hiyo kutokana na zile alama ambazo itaenda kuzivuna kwenye michuano hiyo ya msimu unaokuja. Hii ni Choice Sports TV, endelea kuenjoy, sisi tuko hapa na maoni yako weka chini hapo kwenye comments, tuendelee kuwa poa kabisa kabisa.